Marhaba, Swadida. Ah, mashallah. Dada, habari, samahani naomba nikuulize swali.
Uliza.
Ah, hivi dada wewe unakalia wapi au unakalia kigogo kwa mbele? Unakalia wapi dada, tujuane.
Nakaa hapo tu, hapo mbele, hata sio mbali.
Marhaba, Swadida, kumbe sio mbali na hapa. Ala, marhaba. Sasa dada yangu, eh bwana, mimi nilikuwa na shida. Eh bwana, mimi nilikuwa naomba unisaidie. Eh bwana, wanakuambia kulbaiana binadamu kupeana. Kulbaituna tupeane. Vilivyo tunatuna. Dadangu samani, mimi nina shida. Mimi nilikuwa na shida na kitumbua hicho nimekipenda, nilikuwa naomba kitumbua kidogo. Eh bwana. Nimekielewa mama.
Vitumbua vyenyewe vichache hivi. Nimeagiziwa hapo nyumbani na familia, wala havitoshi pia.
Ah, jiongeze mtoto wa kike wewe bwana. Ah, tumia akili ya kuzaliwa. Yaani nakwambiaje mama? Mimi nimekupenda. Eh bwana, mimi nimekuelewa. Mtoto kifotabo. Eh bwana, macho yanaita mtoto vikope hivyo. Eh bwana, wewe hapo. Eh bwana, naenda kuwekea kope zile za kubandika zile, unakuwa na kope kama fagio la chooni. Kwa raha zako, una damshi mama na vimacho vyako. Nimekuelewa bwana, nikubalie uwe wangu bwana.
Haya ya leo makubwa. Kwanza sijui nimekutana na nini. Hivi mzee una aibu wewe? Yaani umetoka huko, samahani dada, unanisimamisha unaniambia wewe ujinga wako. Muone na ile mindevu yake. Eh? Wewe umetumwa?
Nimetumwa mipaka jamani.
Eh. Hivi mimi nimekosa watu wa kuwa nao mpaka nikukubali wewe? Hebu niangalie mara mbili mbili kwanza. Afu niambie. Wewe mzee una akili? Muone na ile kofia yake imechanika chanika. Weza kusema vidole vyenye funza. Una haya wewe.
Ah, mama. Naomba nikubalie hata kidogo mama. Eh bwana, did you mail me? I love you 2 3 7 8 9 10. Zingine namwachia mamangu mzazi. Nakupenda mamangu. Unaona sasa mpaka nataka kugongwa.
Na ugongwe ufe. Maana huna akili. Yaani mzee mzima mimi unanisimamisha njiani unaniambia mambo ya kipuuzi. Muone na ile mindevu yake.
Mama.
Domo lile, mimacho. Weza ukasema mchawi au hatia zongo wewe.
Ah, macho kituo hicho kiko Msasani huko.
Hebu mimi nipishe.
Ala. Kwa hiyo mimi ndo naachwa yani. Sasa nakwambiaje? Eh bwana, mimi waga siachwi. Mimi siachwi nikutongoza mtu. Unaniacha mie? Ah, utajua hujui. Na kufanyia dawa weye. Eh bwana, mimi ndo mtoto wa mjini. Mkulu ngwa mzee wangu Asuma. Na kufanyia dawa weye, na kufanyia makarate, na kufanyia vindumbandumba weye. We mwenyewe unaanza kunipenda na kuweka hapa kwa raha zangu. Alafu namkamatia yule, bwana, nakula mpunga wangu tu. Nahangaika na miuno ya uzazi tu kwa raha zangu, atajuta yule. Balabala. Nasemaje? Haiwezekani. Eh bwana, wewe mtoto wa kike unakuja kutongozwa alafu unankatalia. Ili iweje? Ili iweje? Watu tuna upwiru jamani. Eh bwana, mimi kulala mwenyewe siwezi bwana, usiku mrefu. Kila saa nahangaika huku nahangaika kule jamani. Ah, tuoneane huruma jamani. Mimi niko single, tena single mtambalike. Alafu single maza. Mnanionea huruma jamani, mnanipa hata kidogo. Sasa namwambiaje ubinti huyu atanikoma. Mimi ndo nitamuonyesha. Nampiga jini na mloga, linakupa shida na kupiga kibomu, wewe unakuwa unawashwa washwa tu. Eh bwana, muda wote na mwenyewe utanitafuta. Ele, haiwezekani bwana. Nakupiga jini. Ele, haiwezekani. Wewe mtu anakuletea mambo ya kijinga na mloga mchana mchana. Mchana kweupe. Eh bwana, na mloga huyu na atatulia. Haiwezekani mtoto mzuri kama yule aletea majinga mimi, aletea mazonge. Wakulu. Wakulu ngwa. Eh bwana, maji ni bahari. Majini wote. Eh bwana. Jamani kuna mtoto, kuna chula piskali mlembo. Mtoto nampenda kweli kweli. Eh bwana, nimemtongoza kanikatalia. Sasa tumuonyesheni cha mtema kuni. Nampiga jini hapa. Eh bwana, awe kila muda ananifikiria, anawashwa anaweweseka, yamkute mabaya yote. Eh bwana, ateseke. Wakulu. Fanyeni kazi yenu wakulu. Wakulu ngwa, fanyeni kazi yenu. Otimbi na itimbilio. Otimbi na itimbilio.
We binti, popote ulipo, piga jini popote ulipo, jini likukute. Eh bwana, uweweseke, ujute, yakukute mabaya mpaka uje kwangu mimi. Sawa? Binti, uchawi nimekutupia huo. Binti, uchawi nimekutupia huo. Kibomu nimekutupia hicho. Soma hiyo. Kozi moja manundu 10,000. Binti, nimekupiga jini popote ulipo, soma hiyo. Utajua ujui. Ele, unabana bana tu mwisho kiliwe na nyenyele. Nipe kitumbua mie nile jamani. Nataka kitumbua.
Karibu. Hapa ndiyo kwa mganga Kipala wana mani.
Mganga, mi nimekuja, nina matatizo.
Matatizo yako nishayajua. Wewe kuna mtu alikutongoza ukamkatalia.
Alinitongoza.
Yaani nakwambiaje mama, mimi nimekupenda. Eh bwana, mimi nimekuelewa. Mtoto kifotabo. Eh bwana, macho yanaita mtoto vikope hivyo. Eh bwana, wewe hapo. Eh bwana, naenda kuwekea kope zile za kubandika zile, unakuwa na kope kama fagio la chooni.
Hivi mi nimekosa watu wa kuwa nao mpaka nikukubali wewe? Hebu niangalie mara mbili mbili kwanza. Afu niambie. We mzee una akili? Muone na ile kofia yake imechanika chanika. Weza kusema vidole vyenye funza. Una haya wewe. Ha?
Hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Huyu mtu anaonekana ni mtu hatari sana, yaani mkubwa wa wachawi. Alitaka akufanye wewe uwe malkia wa falume za kichawi.
Sasa mganga, unanisaidiaje?
Huyu mtu ni mzito mama. Hiyo kazi hatuwezi kufanya hapa. Tunatakiwa tusafiri twende Ngende kule walipo wakulu na wakubwa wa wachawi pamoja na majini.
Sawa mganga.
Siku ya Jumamosi unatakiwa ufike hapa saa 8 usiku. Tuongozane mimi na wewe kabla ndege haijatuacha kuelekea Ngende. Tuwahi kufika kabla jua halijatoka. Upo nyonyo?
Sawa, nimekuelewa mganga.
Unaweza kwenda. Bailamo mchawi na milambo na mbwela mchawi na milambo. Bailamo na milambo na mbwela mchawi na milambo. Bailamo mchawi, bailamo mchawi, mchawi na milambo.
Unawashwa, eh? Una hamu ya kukunwa. Emtoa vikalio vyako. Vikalio ka chipsi mbili, unarudi rudi nyuma tu, utagongwa na gari Kariakoo. We bwege neng'eneka tu. Jishaue umsaidie huyu binti aliotoka hapa, ndo utajua ujui pala kajiko la gesi.
Usinitishe, kwa sababu sisi tumeletwa duniani kuja kusaidia wanadamu wanaoteseka. Kama nyinyi kazi yenu kuwatesa, sisi kazi yetu kuwasaidia. Kipala wana mani.
Neng'eneka tu umsaidie, na kupiga mdole, mbonge wakamdole, unasikia litakutokea puani, litakutokea puani, na kupiga mdole gumba wa pua, unakutokea puani upande wa pili. Kenge wewe, ng'ombe wa mayai, pala kajiko la gesi, chefu chogoka mwiko, jishaue.
Mganga, nisamee. Uliniambia nije saa 8 ya usiku, lakini nimelala, nimepitiwa na usingizi, nimeamka saa 5 ya asubuhi. Yaani hapa nilipo nimekuja mbio mbio, sijaoga wala nini.
Kuoga na kutokuoga ni uchafu wako wewe mwenyewe. Nyinyi binadamu mnadharau sana. Tulikwambia uje saa 8, unakuja saa 5 asubuhi. Never.
Mganga, nilipitiwa tu, nisamee, naomba unisaidie.
Sasa tutafanyeje? Ndege ya ngende imeshatuacha. Inabidi kazi twende tukaifanye Kolelo.
Sawa mganga, nimekuelewa.
Na huko Kolelo tunapokwenda inabidi tupate mbuzi mwekundu kwa ajili ya kufanya hiyo kazi.
Mbuzi tena mganga?
Ila usijali, tutampata huko huko, tutapewa na wazee na wakulungwa wa Kolelo.
Ndiyo mganga, sawa, nimekuelewa.
Inama tuanze safari. Bailamo mchawi na milambo, na mbwela mchawi na milambo, na pepo mchawi na milambo.
Wakulu, wazukulu wenu tobwela hano. Imbigalo moiona hapo chini, anapata shida, anateseka, usiku walali anasumbuliwa. Nyinyi wakubwa zetu, nyinyi ndo babu zetu, tumekuja hapa Kolelo mtusaidie. Mizimu ya kaskazini, ya kusini, mashariki, magharibi, ya Kolelo pamoja na Ngende pia. Kusanyeni nguvu zenu wakulu, mumponye mzukulu wenu ano oteseka ino. Ivili hano hambigalo imtendaoza. Ino wakulu nyinyi ndio wakulu wetu. Vili ano.
Wewe kipara, nilikwambia nini na unafanya nini? Pala kama jiko la gesi. Mimi ni shetani jitu la motoni. Popote ulipo nipo. Unaleta shobo na maisha yangu. Unanengeneka, unajishaua. Sasa adhabu yako ni wewe utakalia chupa. Kalia chupa, kalia chupa, kalia chupa. Hiyo ndo adhabu yako. Uniache mimi nipate kitumbua changu. Unanibania na hicho kitumbua. Nakitaka kitumbua hicho. Kalia chupa, kalia chupa bwege wewe, pala kajiko la gesi.